Tunatembea kwenye Agano Jipya. Unaweka vesi kwenye Agano Jipya. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Unamwambia Biblia inakataa kuwa hivyo. Inasema mtu awe na mke mmoja tu. Yesu akasema mbona, akauliza Yesu mbona wanasema tutoe talaka? Yesu akamwambia hivi, kwa sababu ya mioyo kuwa migumu ndio maana Musa aliwaambia mtoe talaka. Lakini Mungu aliumba, muumbaji wa Mungu aliumba mke na mume mmoja. Angesema kama ingekuwa wanaume mmoja na wao wanawake wawili wawili, Mungu ungekutanaka Adamu amelala katikati ya wanawake wawili, alimpiga ukoko akasinzia. Na katika kuamka akakuta kando yake kuna mwanamke. Sasa ingekuwa kama Mungu alifanya wanaume mmoja na wanawake wawili, Ayubu nani Adamu angekuja kuamka kwenye usingizi wote anakuta mwanamke huyu mwingine huyu naye yuko hapo. Huyu anakumbatia, huyu anakumbatia, huyu anakumbatia. Ndio Mungu angefanya je? Angeamuru watu waolewe waoane wake wawili. Weka kichwani wasikuchanganye. Mnanielewa? Yesu alikuja kuvunja mambo mamoja katika Torati. Tuko sawa? Amen. Alikamilisha Torati akavunja. Mengine yenyewe walikuwa hawajui kwa sababu walikuwa wanatembea kwenye uvuli. Sasa mwenye kuondoa kivuli akaja kunyosha mambo yakanyoka. Kama utaenda jana, mnenda mwenyewe, usije ukasema kama ukuambiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Usimpe mwanadamu akacheka. Baba alisema, alipiga magoti akaanza, Mungu uko wapi? Mbona unasema unatembea na mwanadamu? Mbona hapa mimi nabanwa? Nataka kupelekwa jela. Mungu akakuja polepole akamuondoa akafika akiwa sawa. Si ndio ameshuhudia? Popote tuendapo tutembee na Yesu Kristo. Kumcha Bwana ndio chanzo cha hekima. Kujitenga na uovu ndio nini? Ndio ufahamu. Na wanakuambia kwenye Methali 6. Tuko pamoja? Methali ngapi? 6 mstari wake wa 32. Kuna neno pale. Inasema hivi: anayezini na mwanamke hana akili kabisa. Ndio neno la Mungu linasema. Mwanaume kijana anayezini na mwanamke hana akili tena unaweka kabisa. Ndio neno linasema hivi. Ndio neno linasema hivi. Aseme kujitenga na uovu ndio chanzo cha nini? Cha maarifa, cha kuwa na akili. Sasa uovu mumo hiyo dhambi ya uzinzi, uuaji, wizi, kupokonya, mwizi wa kanisani. Wewe unajua kama kuna mwizi wa kanisani? Wapo waumizi wa moja kumi. Wanaiba kikumi, wewe ni mwizi. Kama unajua utoe kikumi. Usio unamchekea mtu njiani sema piga mwizi na wewe wakupige kanisani. Na wakutandike. Tuko pamoja. Watu wengi hawajui, wao ni mwizi kanisani. Na mwenzako mwizi wa barabarani anabomoa nyumba za watu. Na uko unamcheka mwenzako, hawajamuona mwizi. Wamuue tu. Mungu anaangalia.